Itakuwa pamoja na wewe. Cha msingi mwangalie Bwana, mwangalie yeye, yeye atakuwa pamoja na wewe. Angalia waliotangulia, angalia wakina Yusufu. Jamani, Yusufu ameota ndoto kwamba yeye ni mkubwa, yeye anainamiwa, yeye ni mtu ambaye jamani labda atakuwa na cheo. Hizo ndoto anaota, anashangaa, mwisho anaishia gerezani, kwamba jamani, hizi ndoto ni gerezani. Lakini neno moja Yusufu aliliona kwamba Mungu atatimiza, Mungu yupo, Mungu atatenda, sitamwacha hata kama wamemtupa, walimtupa kwenye shimo kwamba afe, mara wakamtoa wakamuuza, wakamfanyia biashara, lakini yeye alibaki na neno moja kwamba ninaye Yesu, Yesu ananitangulia kwenye shida, tena na Yesu Kristo. Yuko kwa Potifa, akasema Potifa, mimi na Yesu. Mke wa Potifa alitaka kumwangusha, akasema sikubali, nina Yesu, Yesu amenitangulia. Akakimbia, wakamfunga, akasema nitakuwa ndani na Yesu Kristo, mimi natambua Bwana yuko pamoja na mimi. Na Mungu akatimiza ndoto za Yusufu. Yusufu akawa ni mtu mkubwa kwa sababu alimtanguliza Mungu, alimtanguliza Bwana. Alijua kwamba semalo Mungu linasimama. Hakuna analofanya Mungu anasema likayumba wala kuondoshwa wala kuangushwa. Nimesema kwamba silaha za Mungu siku zote hakuna wezaye kukwepa, bali silaha za mwanadamu, Mungu akiwa pamoja na wewe, hawatafanikiwa. Mungu ni uzima kwetu, Mungu ni nguvu kwetu, Mungu ni baraka kwetu, Mungu yeye ndiye mafanikio yetu. Jamani, uwe na Mungu utafanikiwa, uwe na Mungu utabarikiwa. Tumuone Mungu juu ya maisha yetu siku zote na wakati wote. Hebu naomba wimbo mmoja kwa ufupi, alafu naombea kifungu cha pili.